E bwana, mambo vipi fansi wangu wote ambao najua kabisa mpo kwa sababu ya kupata zile story ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile, lakini kupitia kwangu PinkLion, lakini pia Simba wa Pinki, unaweza pia kuniita hivyo, unaweza kupata everything. So bwana, tunajua ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2021, na nikwambie tu kwamba ikiwa leo ni birthday ya CEO wa Next Level Music, nikimaanisha any Next Level NLM, ikiwa ile pale ni studio changa kabisa ambayo imeweza kufunguliwa ama brand changa kabisa ya Vanny Boy. E bwana, kutokana na vile ambavyo mapenzi makubwa ambayo yapo kwa upande wa timu nzima ya WCB Wasafi, tumeona Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kumposti Jaydani ambaye ni mtoto huyo hapo wa Rayvanny na kuweza kuandika King. Lakini pia mmoja kati ya watu ambao waliweza kucomment katika posti ya Diamond Platnumz ni pamoja na Fayvanny ambaye ni mpenzi wa Rayvanny, na kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupendwa sana na Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akipewa sapoti ya kila namna. Lakini pia tunaona kabisa Fayvanny ni mmoja kati ya watu ambao hawana kinyongo kabisa na Diamond Platnumz, na ndio maana Fayvanny anaamua kuonyesha sharat, lakini pia anaendelea kuonyesha respect kutoka kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi hawajaamini kabisa kama ingeweza kutokea. Lakini pia usisahau tu kwamba Fayvanny ni mmoja kati ya watu ambao ni marafiki sana wa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana unaona kabisa pia Diamond Platnumz mmoja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch. So watu wengi ni kama vile wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kuposti ile pale picha ya Jaydani mtoto wa Rayvanny, lakini pia na Fayvanny, kutokana tu na kuwaunganisha ama kuwapatanisha Rayvanny lakini pia na Fayvanny, kwa sababu tunajua kabisa heka heka ambazo zimeweza kutokea katika mapenzi yao, na kutokana na ile tetesi ambayo Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wanadeti na Paula wa Kajala Masanja, na kitu hicho hapo basi kingeweza kuwa kigumu sana katika familia ya Rayvanny Vanny Boy, na ndio maana Diamond Platnumz ukiachana na ule upendo tu aliokuwa nao katika familia ya Rayvanny, lakini pia akaona posti na kweli Fayvanny akaja kucomment katika picha ambayo ameweza kuposti Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa Diamond Platnumz ni mjanja sana, lakini pia watu wengi wakiamini kabisa issue hii hapa imeweza kuchezwa na Rayvanny lakini pia na Diamond Platnumz mwenyewe, ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa, na ndio maana unaweza kuona Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya kitu hicho hapo. Lakini pia Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuposti na kusema kwamba CEO wa Next Level Music, akimaanisha kabisa kwamba Jaydani ndio CEO pekee wa Next Level Music, na kitu hicho hapo hakina ubishi, kwa sababu ni kama vile Jaydani ni mmoja kati ya mtoto ambaye amekuwa akipendwa sana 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 na Rayvanny, na hata kama Rayvanny angekuwa na utata kiasi gani au angekuwa na kutokuelewana kwa kiasi gani yeye na Fayvanny, lakini pia asingetaka kabisa kumhusisha mtoto wake, lakini pia na maugomvi ambayo wao wangeweza kuendelea. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wao mapenzi yao yaweze kudumu kati yao wao, lakini pia na mtoto wao. E bwana, mambo vipi fansi wangu wote ambao najua kabisa mpo kwa sababu ya kupata zile story ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile, lakini kupitia kwangu PinkLion, lakini pia Simba wa Pinki, unaweza pia kuniita hivyo, unaweza kupata everything. So bwana, tunajua ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2021, na nikwambie tu kwamba ikiwa leo ni birthday ya CEO wa Next Level Music, nikimaanisha any Next Level NLM, ikiwa ile pale ni studio changa kabisa ambayo imeweza kufunguliwa ama brand changa kabisa ya Vanny Boy. E bwana, kutokana na vile ambavyo mapenzi makubwa ambayo yapo kwa upande wa timu nzima ya WCB Wasafi, tumeona Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kumposti Jaydani ambaye ni mtoto huyo hapo wa Rayvanny na kuweza kuandika King. Lakini pia mmoja kati ya watu ambao waliweza kucomment katika posti ya Diamond Platnumz ni pamoja na Fayvanny ambaye ni mpenzi wa Rayvanny. Na kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupendwa sana na Diamond Platnumz na ndio maana amekuwa akipewa sapoti ya kila namna. Lakini pia tunaona kabisa Fayvanny ni mmoja kati ya watu ambao hawana kinyongo kabisa na Diamond Platnumz, na ndio maana Fayvanny anaamua kuonyesha sharat, lakini pia anaendelea kuonyesha respect kutoka kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi hawajaamini kabisa kama ingeweza kutokea. Lakini pia usisahau tu kwamba Fayvanny ni mmoja kati ya watu ambao ni marafiki sana wa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana unaona kabisa pia Diamond Platnumz mmoja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch. So watu wengi ni kama vile wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kuposti ile pale picha ya Jaydani mtoto wa Rayvanny lakini pia na Fayvanny, kutokana tu na kuwaunganisha ama kuwapatanisha Rayvanny lakini pia na Fayvanny, kwa sababu tunajua kabisa heka heka ambazo zimeweza kutokea katika mapenzi yao na kutokana na ile tetesi ambayo Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wanadeti na Paula wa Kajala Masanja, na kitu hicho hapo basi kingeweza kuwa kigumu sana katika familia ya Rayvanny Vanny Boy, na ndio maana Diamond Platnumz ukiachana na ule upendo tu aliokuwa nao katika familia ya Rayvanny, lakini pia akaona posti na kweli Fayvanny akaja kucomment katika picha ambayo ameweza kuposti Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa Diamond Platnumz ni mjanja sana, lakini pia watu wengi wakiamini kabisa issue hii hapa imeweza kuchezwa na Rayvanny lakini pia na Diamond Platnumz mwenyewe, ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa, na ndio maana unaweza kuona Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya kitu hicho hapo. Lakini pia Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuposti na kusema kwamba CEO wa Next Level Music, akimaanisha kabisa kwamba Jaydani ndio CEO pekee wa Next Level Music, na kitu hicho hapo hakina ubishi, kwa sababu ni kama vile Jaydani ni mmoja kati ya mtoto ambaye amekuwa akipendwa sana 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 na Rayvanny, na hata kama Rayvanny angekuwa na utata kiasi gani au angekuwa na kutokuelewana kwa kiasi gani yeye na Fayvanny, lakini pia asingetaka kabisa kumhusisha mtoto wake, lakini pia na maugomvi ambayo wao wangeweza kuendelea. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wao mapenzi yao yaweze kudumu kati yao wao, lakini pia.